Mrembo wa kijiji aliyesahaulika. Miaka 10 iliyopita, jina la Aneth lilikuwa likitamkwa kwa kunong'ona na kwa sauti kubwa katika kijiji cha Mbwasa. Alikuwa mrembo wa ajabu, asiyepata mpinzani. Ngozi yake iling'aa kama siagi iliyoyeyuka kwenye jua la asubuhi, macho yake makubwa yalikuwa kama nyota mbili zinazoangaza gizani, na nywele zake ndefu, nyeusi na nene zilitanda mgongoni mwake kama usiku wa giza. Kila hatua yake ilikuwa na maringo, na alipopita, shingo za vijana ziligeuka ghafla, wengine wakigongana kwa mshangao na kumkodolea macho bila hata aibu. Alipofikisha miaka 18, umaarufu wake ulikuwa zaidi. Hakukuwa na sherehe au harusi iliyoweza kukamilika bila yeye. Alivaa vizuri, alijua kutoa maneno matamu na alijiamini kupita kiasi. Lakini uzuri huo ulizaa tunda baya la kiburi. Alianza kuwadhalilisha na kuwadharau wasichana wenzake na hata vijana wa kijiji. "Mimi ni wa mjini, siwezi kuolewa na maskini," alitamba kwa sauti ya juu. "Nitakaoana na kijana anayenimudu, sio hawa wenye suruali zilizopauka na viatu vilivyochakaa." Alimkataa kila kijana aliyemfuata kwa heshima, akimdhihaki mbele za watu. "Wewe unaishia kulima tu na kupanda baiskeli, mimi ninahitaji mwanamume wa gari." Miaka ilipita na tamaa ya maisha ya kifahari ikamtoa Aneth kijijini na kumpeleka mjini. Huko alipata wanaume waliomnunulia simu za gharama, nguo za mtindo na kumpa maisha ya starehe aliyokuwa akiyaota. Kwa muda alihisi ndoto zake zimetimia, lakini furaha hiyo haikudumu. Kila mwanaume alichoka naye, wengine walimdhulumu, walimtapeli na kumwacha bila hata kusema kwa heri. Uzuri wake, ambao ndio ulikuwa mtaji wake mkubwa, ulianza kufifia. Akili yake ilianza kugundua ukweli mchungu: uzuri wa nje huchoka, lakini roho ya ndani hubaki. Alipofikisha miaka 28, presha kutoka kwa familia na marafiki ilianza kumsumbua. Wasichana aliowahi kuwakejeli walikuwa sasa wameolewa, wakiwa na watoto na maisha ya familia yenye utulivu. Aneth hakuwa na mchumba, hakuwa na kazi thabiti, na maisha ya mjini yalikuwa yamemchoka. Mwishowe, alirudi kijijini kimya kimya, macho yake yakiwa yamepoteza ule mwanga wa zamani. Hakutembea tena kwa maringo, bali kwa hatua za taratibu na tabasamu la aibu. Sasa aliona wasichana wale wale aliowakejeli wakiwa wake wa heshima, na aibu kubwa ikamjaa. Siku moja mama yake alimwita na kuanza kuzungumza naye kwa upole. "Aneth, Mzee Mtega ameulizia tena. Anasema bado yuko tayari kukuoa." Mama yake aliona mabadiliko ya uso wa Aneth, ule uso aliowahi kuutumikisha kwa kejeli na dharau. Miaka iliyopita, Mzee Mtega, mjane mwenye miaka 55, mali nyingi, mashamba na nyumba ya kifahari, alimposa. Aneth alikataa posa hiyo kwa dharau kubwa. "Siwezi kuolewa na mtu mwenye umri wa baba yangu." Lakini safari ya maisha inafundisha kwa maumivu. Aneth alikaa kimya kwa siku 3, akitafakari. Alijitazama kwenye kioo na kuona madoa madogo yaliyokuwa yameanza kuonekana usoni mwake, na nywele zake hazikuwa na ung'avu ule wa asili tena. Kwa mara ya kwanza, machozi yalimtoka bila hata kulazimika. Hakulia kwa sababu alimpenda Mzee Mtega, bali kwa sababu alipoteza muda wake mwingi kwa kiburi na majivuno. Aligundua kwamba alikuwa amekimbiza ndoto ya ubatili. Siku ya tano, Aneth alikubali. Alimwambia mama yake kwa sauti ya chini iliyojaa unyenyekevu, "Mwambie Mzee Mtega, niko tayari." Mama yake alishangaa, lakini hakusema neno. Harusi ilipangwa kimya kimya, bila mbwembwe nyingi. Sio kwa starehe za mjini kama alivyowahi kuota, bali kwa heshima ya kimila. Watu wa kijiji walishangaa kumwona Aneth akivaa gauni la harusi, lakini safari hii alikuwa mnyenyekevu, mtulivu na mtiifu. Baadhi ya watu walinong'ona kwa kejeli, "Mrembo wa zamani sasa kaolewa na mzee, na sisi tuliokuwa mabaya leo tuna waume zetu." Lakini Aneth hakujali tena. Alikuwa amepitia mengi zaidi ya maneno ya watu. Ndani ya ndoa, Aneth alipata amani ya kweli.
Mzee Mtega alimheshimu, alimtunza, na badala ya kumfundisha mapenzi ya ujana, alimfundisha kuheshimu maisha na kupenda kazi ya mikono. Alianza kujifunza kilimo, akaanzisha kikundi cha wanawake cha kuweka akiba na mikopo. Polepole, kijiji kilianza kumheshimu, sio kwa uzuri wake wa zamani, bali kwa hekima na busara aliyokuwa nayo. Alijenga jina jipya, sio la kiburi, bali la kujitambua na unyenyekevu. Miaka mingi baadaye, Aneth alialikwa kwenye shule ya sekondari ya kijiji kuzungumza na wanafunzi. Alisimama mbele ya umati wa wasichana wa kidato cha nne na kusema kwa sauti ya upole, "Niliwahi kuwa na kila sifa ya nje. Nilidhani uzuri unatosha. Lakini maisha yalinifundisha kwa uchungu kwamba sura haiwezi kuendesha maisha. Heshima, busara na moyo wa kujifunza ndio uzuri wa kweli na wa kudumu." Wanafunzi walimshangilia, walimu walimpongeza. Kwa mara ya kwanza, alitazama kijiji na kutabasamu bila majivuno, akihisi utulivu wa kweli. Aneth hakuwahi kurudi kwenye maisha ya zamani ya starehe. Sasa alikuwa mama wa familia, mratibu wa miradi ya maendeleo ya wanawake na mshauri kwa wasichana waliokuwa wakipitia majaribu kama yake. Hakuwa mrembo wa kijiji tena, alikuwa zaidi ya hapo. Alikuwa mama wa hekima. Hadithi hii ina fundisho zito. Uzuri wa nje hukauka kama maua, lakini tabia njema na hekima hubaki hata ukiwa mzee. Ni somo kuwa kujivunia sifa za nje ni sawa na kujenga nyumba kwenye mchanga. Mwisho wa yote, kilicho cha muhimu ni kile kilicho ndani ya moyo wako.